Mwathiriwa ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi mjini Kakamega anasemekana kupata majeraha mabaya usoni, tumboni na sehemu zake za siri. Afisa mkuu anayesimamia masuala ya kijinsia kaunti ya Kakamega Bi Penina Mkabane aliyemtembelea mwathiriwa hospitalini amelaani vikali kitendo hicho na kutoa wito kwa wenyeji kutafuta njia mbadala ya kusuluhisha mizozo ya kinyumbani pasi na kutumia ugomvi.
Kwa hivyo ikiwa mume wako amekupenda, akakuoa, akakuleta nyumbani kwake, ni vibaya sana wewe mwanamke tena unaenda unamchoma. Na haswa unaenda unachoma ile engine ambayo ilikuleta hapo. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tunalaani hicho kitendo na tunasema ya kwamba wamama waheshimu waume zao na waume wawapende sana wake zao.
Hii ni baada ya Gavana Wycliffe Oparanya kusema kuwa serikali ya kaunti inatoa mafunzo kwa wataalam watakaosaidia katika vita dhidi ya masuala ya dhuluma dhidi ya kijinsia.
Callers are connected with 20 GBV champions to follow up on the cases at the police stations and hospitals, as well as offer psychosocial support counseling.
Kwa upande wake, mtetezi wa haki za kibinadamu Aggrey Majimbo amewataka wanaume wanaopitia dhuluma sawia kujitokeza na kuripoti ili wasaidike na kupewa ushauri nasaha.
Wanawake wamechukua advantage ya kuvamia mabwana na kuwatandika, na ni huzuni sana. Kila ningeomba wanaume wasijifiche kwa nyumba. Ukizulumiwa ni afadhali ujitokeze na uambie watu nimepikwa, nimeumia, na uende hospitali. Kama siku ya leo tumetembelea mwenzetu amechomwa na mwanamke vibaya, amechomwa sehemu za siri zote, hata hawezi kujitambua, na sio vizuri. Ukiona mnakosana ni afadhali uende uripoti na mulete amani kwa pamoja. Ugonjwa ya corona isifanye wanawake kuchoma wanaume ama wanaume kulipisha kisasi.
Bi Penina kwa upande mwingine ametaka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya mwalimu mmoja kutoka eneo bunge la Navakholo anayesemekana kumnajisi mtoto wa miaka 7 wiki lililopita.
Kesi isiishie manyumbani, hatua ichukuliwe ili wengine ambao walikuwa wanafikiria kufanya vitendo kama hivyo wasiendelee.
Caroline Obwamu, Runinga K24, saa 1.